Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na comments za watu baada ya Zazi Boss Lady bwana kuwa ameposti video kwenye Snapchat yake ambayo inamuonesha akiwa anasikiliza wimbo wa Rayvanny Vanny Boy ambaye amemshirikisha Zuchu I Miss You, na Zazi Boss Lady akawa anasema kwamba Rayvanny ana kipaji, ana sauti nzuri, anaimba sana, japo hapewi promotion ya kutosha. Kwamba Rayvanny anaimba sana japokuwa hapewi promotion ya kutosha. So watu wakaanza kusema kwamba Zazi Boss Lady anamaanisha wasanii wengine ndo wanapewa promotion WCB, lakini sio Rayvanny. Rayvanny hapewi promotion ya kutosha. So lakini pia watu wakasema kwamba mbona kwenye kipande cha Zuchu Zazi Boss Lady hajaongea kitu. Ina maana Zazi Boss Lady hamkubali Zuchu na vitu kama hivyo. Wengine wanasema kwamba mara mdomo wake sijui umefanyaje, sijui unajua zile surgery, mdomo unazidi kuongezeka kila siku. Ni comments tu za watu. Tuangalie jamani hapo video alafu tuangalie watu wanasema nini.
Guys, Rayvanny has a voice. Let me just root for him, honestly. Rayvanny has a voice. He just doesn't get that much promoted, but Rayvanny really, really can sing.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba mbona hapo kwa Zuchu kama kakataa na shingo. Shogangu bwana, hata kama umeniblock ila nakupenda. Kwamba hapo kwa Zuchu mbona kama kakataa na shingo. Kwa sababu kwamba hata mimi kanilima block yani. Kwa sababu kwamba yani si unaona wanao comment hapa vibaya, hata block tu. Au angalia comment kwamba waga anaangalia comment alafu anaenda kwa block watu. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona mdomo jamani unazidi kuwa mkubwa kila siku. Kwa sababu kwamba hivi ni vitu vina happen. Huyu mwingine anasema kwamba du, mchawi mzazi mwenzio. Kwa sababu kwamba yani Mondi anaga kizuri, kila kitu kwake ni kibaya tu. Du, aliwatoa mbali sana hawa vijana wenzangu, lakini hamuoni tena kwamba lakini hamuoni tena. Zuchu angenyimwa promotion mungesema ameshachukua mtoto wa watu ili amchezee. Kwamba ameshamchukua mtoto wa watu, mmeanza kusema kwamba anataka amchezee. Anasema sasa kizuri ni kipi jamani? Kwa sababu kwamba sasa huyo Zari anavyosema hivyo anataka huyo Vanny Boy apewe promotion gani? Huyu akaja akasema hapo sasa nafikiri hilo domo lake linaenda kwa baby daddy wake, kwamba nafikiri hilo dongo lake linaenda kwa baby daddy wake mwenye roho ya korosho, kwamba hawapi promotion wasanii wengine. Kwa sababu kwamba Vanny Boy wakati anasainiwa WCB alipewa promotion ya kutosha, ikabidi aletwe mwingine, na ndicho anachokiendeleza Diamond Platnumz, anawapromote, anajipromote. Na Rayvanny kwa sasa anahitaji promotion ya media za Tanzania wala sio za WCB, sababu WCB ndio wamemtengeneza. Unasema kwamba kwani kajifanyaje mdomo huyu dada, nini shida? Mwingine akaja akasema kwamba surgery inapunguza akili, anasahau Rayvanny kama ndio msanii namba 2 baada ya Diamond Platnumz kwenye platform mbalimbali za muziki na zingine, kamshinda babu watoto wake. Anasema kama Rayvanny ameweza kumfanyia msanii wake promotion kubwa, yeye anashindwaje kujifanyia? Anasema bora angesema Lavalava, hapo ningemwelewa. Kwamba Rayvanny kaweza kumfanyia promotion kubwa Mac Voice, so yeye mwenyewe atashindwaje kujifanyia? Mwingine anasema kwamba anamaanisha media zinamsahau sana, kila siku Kiba Kiba Kiba, Mondi Mondi, Harmonize Harmonize, akati tunao Kiba na Harmonize hawafiki nusu ya Rayvanny. Wakati tunaona Kiba na Harmonize hawafiki nusu ya Rayvanny. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba sharapu mzee wa South Africa. Anasema kwamba huwezi hata kuimba wimbo wa taifa. Anasema kwamba lakini upo mitaani kwenye mitaa tofauti tofauti ya Tanzania unatafuta attention as usual. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ana akili chache sana huyu.
Anataka Rayvanny na yeye afanyiwe promotion while yeye tayari ni msanii mkubwa. So watu wanakataa, wanasema kwamba Rayvanny paswi kufanyiwa promotion kubwa kwa sababu yeye tayari ni msanii mkubwa. Kwa sababu kwamba ilikuwa ni swala la muda tu Rayvanny kuondoka, wala haina maajabu sana, lakini akitaka abaki kwenye mainstream ya Bongo aanze beef na Mondi, la sivyo atapotea kama Mavoko, ataonekana wa kawaida hata kama ni international. Mfano tu hivi sasa kwa Bongo Rayvanny hatajwi sana, hata kama anafanya vizuri kimataifa anaonekana ni wa kawaida sana. Sasa kazi kwake. Kwa sababu kwamba Rayvanny sio mpuzi aanze beef na Diamond. Kwanza Rayvanny ashatengeneza fan base yake kubwa sana. Na sana sana ni outside East Africa. Anasema kwamba na akifanya mengi makubwa na kufanya mengi makubwa hata Diamond Platnumz bado hajayafanya. Anasema sio msanii mdogo Rayvanny mpaka aanze huo upuuzi wa kuleta beef na bosi wake. Kwa sababu kwamba huelewi Kiingereza ndo sababu povu gani sasa? Dawa Bongo bwana, chuki na Zari Boss Lady ya nini? Anasema kwamba kusema tu Chui anaimba vizuri, sauti yake nzuri, kuna shida gani? Chuki tu kwenu, but Zari Boss Lady anapendwa balaa. Labda ndo hajaelewa. Kwa sababu hajasema tu sauti nzuri, lakini pia watu wanaongelea sana kuhusiana na swala zima ambalo Zari Boss Lady alisema kwamba Zari hapewi promotion ya kutosha. Kwa sababu kwamba Rayvanny kashakuwa star mkubwa sana. Kwa hiyo hivyo vitu vya promotion havihitaji sana, maana alichokitaka kashakipata. Sasa hivi ajiendeleze mwenyewe tu. Hata mtoto akishajua kutembea basi huwa anaweza hata kumtuma dukani. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo asiseme jamani, wabongo mnapenda kukuza mambo. Hajataja Zuchu hapo. Kwa sababu kwamba mchukie amfanye kwamba amchukue amfanye benteni wake na sura lake lililopinda huyo bibi anajikuta msemaji wa Tanzania. Mwingine akaja akasema kwamba nyota dada, nyota ndo tatizo. Kwa sababu kwamba sio promotion ya muziki, hata mambo yake binafsi kama mgawa wake, wao ndo walipaswa kuwa watu wa kwanza kabisa kumsupport, ukizingatia biashara ndio naanza, na pia jasho lake lililochangia WCB kufika hapo kwa kupromoti hata visivyompa kipato yeye. Anasema kwamba hebu Baba Levo akumbushe umuhimu wa huyu dogo, maana WCB wameanza kujisahau sana. So huyu hapa anasema kwamba Rayvanny alikuwa na support mpaka vitu vya WCB ambavyo havimpi faida yoyote yeye, lakini yeye kafungua pale Havana ile hoteli yake, lakini hakuna mtu ambaye ameonekana kumsupport. Lakini Diamond alimsupport na kusema kwamba yes, hizi ndo hatua ambazo zinahitajika kwenye mafanikio, kwa sababu kwamba kama unasumbuliwa na okay, kwa sababu kwamba yote tisa kwa sababu kwamba hey wadau wa Singeli okay. Mwingine sasa kwamba get ready for Rayvanny Simba. Mwingine anasema kwamba hapo kama anataka aseme tu Diamond yupo na Zuchu, ila bitu kinao bwana na mdomo wake huo kama chaijaba.